Mzee Mzee wangu, umeona shida imetokea kwako.
Tutampiga.
Kama si wewe kutuma huyu kijana aende kwa mama apate watoto, yule mwanamume si bibi yako wala wewe sasa hivi una uhusiano kando kando.
Wewe
Wewe ulikuwa uchukue simu upige bibi yako. Umeona ashiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ashiki, ungetulia kidogo, labda mtu ameibora usingizi, simu ameka silent.
Ama simu iko ndani, mwenyewe iko nje.
Ameenda amepiga mama kama huyu. Hatia nini? Mko separate, sababu ni watoto, watoto wako kwa mama. Kijana mtandika mama, kijana achukua watoto wakuletea wewe. Wewe hauna hatua yoyote ulichukua. Ulimpigia hata balozi ukamwambia balozi, nimetuma huyu kijana ama kwa mzee wa mtaa. Na mimi ndo nakwambia hivi, hii ni sauti ya kina mama. Leo na iwe mwisho.
Tunaweza tukampiga Mimi hata naona mnamchelewesha.
Swala lako na bibi yako hakuna atakayeingilia, lakini ikiwa kuna hizi sura mbili,
Kuna Maina, kuna nini hapa?
Unaona hizi sura mbili?
Anatumia kifua huyo.
Mzee,
Mimi ile kitu nimekuambia na nimekuambia mzee, ile sheria iliwekwa na watu wa FIDA kufuata hiyo, na nimekuambia hawa watoto uwe ukichukua kwa ruhusa ya huyu mama na usilale na hao huko kwako, unaenda unazunguka nao unamregeshea mama watoto.
Ni watoto wako na
Ni watoto wako, lakini
Ule hawezi kuwazuia kuja kwako na wewe huwezi wazuia kwenda kwako.
Kwenda kwa yule. Na pia mliagree kwamba kila mwezi huo ukimpatia pesa chakula.
Unampa hiyo kwanza, unampa shilingi 7,000 huwa unampa. Niliona zimeandikwa hapa, unampa.
Iendelee kuchukua.
Sasa hiyo kesi, kwa nini tusiende niwaambie tukae tulie kesi? Nionyeshe vile vile nimeshughulika kutoka hapa.
Analipanga 7,000.
Mimi hajanilipa lolote.
Unafanya nini?
Ina miezi mingapi?
Nilikwambia urudi huko.
Disemba. Ambapo ilikuwa hata kama ni this January ilikuwa
Kwanza kulipa.
Fida ilikwambia ulipatia huyu mama 7,000.
Sijakulisha sasa nijue.
Kupiga simu. Anakupigia simu anakutukana, anakutukana kikwambia nini?
Fida si wewe mwenyewe ukampeleka mbele ya sababu ya wapangaji pale. Fida ikakuamrisha upatie mama kila mwezi 7,000. Januari tumemaliza. Hii ni Inaelekea.
Februari hii inaisha.
Mama, ngoja kuulize, ulipa kwa nini?
Tarehe ile ulipewa hiyo date ya kupeana pesa ilikuwa tarehe gani?
Si ni sio Januari. Wale watoto wao wamesomea bara Januari yote ikaisha.
Lakini sasa Fida ilikuamrisha nini?
Hiyo tarehe sikumbuki, tarehe iko pale, barua iko pale.
Tarehe 5 kila mwisho wa
Kila mwisho wa mwezi wa tarehe 5.
Mpaka sasa hivi ilikuwa
Nakwambia watoto wamesomea bara. Hii kesi ilianza Januari. Ilianza kama one week February.
Hiyo tarehe.
Barua iko pale mahali wakati ulikuwa kwa FIDA na wakati sasa hivi.
Na mimi itakuwa lazima nitachukua hatua. Kushirikiana na mama
Onyo.
Alafu
mwenzangu sauti. Kila tarehe 5. Sasa tarehe 5 ndio wapatia mama pesa. Tarehe 7 sisi twaja kwako mama tukuulize. Hiyo haki yako umepatiwa ama hujapewa.
Tujue umepewa pesa ama hujapewa. Sawa.
Hiyo sisi wenyewe tutachukua.
Tutachukua hatua.
Kama hujaona wamama wakiact, saa hii utaona. Na nimekwambia hawa watoto sio wako ama wa huyu.
Si wazetu.
Si wako hawa watoto na si wako.
Tumechoka kunya.
Lazima niseme. Na hizo ndizo ripoti za mtaani. Na hizo ndizo ripoti za mtaani. Na hizo ndizo ripoti za mtaani.